Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kiukweli ni siku nzuri kwa watu wa burudani Tanzania. Hii ni siku ya supu Tanzania. Mara nyingi mimi narudia, hii ni siku ya supu Tanzania. Hii ni supu day. Yanga walitufunga goli 5, sawa, wamechinja ng'ombe 5 na wakasema wana Simba mlochoshwa, sawa, na kipigo mje mpoze moyo. Mimi nikasema mimi mtu wa mpira, mtu wa burudani, ngoja nikaupoze moyo wangu. Niko hapa kupoza moyo na moyo wangu umepoa kiukweli.
Naona pia umeshika jezi ya Yanga. Kuna muda unaonekana ukivishwa jezi nyeusi lakini saizi ya njano, kama umepewa zawadi ya pili.
Wana Yanga leo wameshanipa zawadi hadi nimechoka. Unajua iko hivi, hii ni zawadi, lakini kwangu mimi naichukulia kama tuzo. Unajua wana Yanga wanafurahishwa na hichi anachokifanya, na sio wana Yanga peke yao. Watu wa mpira Tanzania wanafurahi. Unajua mpira sio wadui, mpira ni kitu cha burudani. Leo wamechinja supu, tumekuja kunywa, sawa. Kesho wanadondosha ngamia hapa kwa timu yetu ilivyo. Maana nasikia Rais kaahidi na vijana wanatoa ngamia, atashuka ngamia 10 siku moja hapa. Ipo siku Simba atakufa goli 10 kama usifanye mabadiliko. Sisi tunakuja kula. Yaani mimi sikufichi. Mimi sehemu ya burudani mimi utanikuta. Yeah. Sehemu ya mpira mzuri mimi nipo. Yeah, hivyo.
Na naomba namna gani uweze kuelezea ukarimu wa Yanga, na wewe ukiwa shabiki wa Simba umekuja umekaribishwa vizuri, lakini pia umepewa supu na chapati tano kama kawaida.
Nimepewa supu, jezi 2 na chapati. Unajua iko hivi, Yanga wana ukarimu. Washabiki wa Yanga wana roho za korosho, viongozi wao hawajatubagua. Sherehe yetu tumekuja kama wamoja. Yaani hawa jamaa wana slogan za Osman Bey.
Tabulele
Ra. Yaani Osman Bey ndo ana slogan hizo, yaani awe adui, awe rafiki, kwao ni marafiki. Yaani kiukweli sikuamini kama mimi naweza kupokelewa kwa shangwe kama hii. Leo siku ya wananchi, wamefurahi, wamenifurahisha na mimi pia kwa zawadi mbalimbali. Mimi niwashukuru walipo nipo. Ng'ombe amepikwa vizuri, supu ni tamu, chapati tamu. Kwa kifupi tumeenjoy.
chapati tano umemaliza kweli?
Chapati tano nyingi zimenishinda ndugu yangu.
Bora
Yaani Yanga sio leo, huu msimu toka umeanza, Yanga ndio alikuwa na kikosi bora, na hata alipofungwa na Yefu niliwaambia Yanga anapindua meza.
usikimbie swali langu. Umeamini kwamba Yanga ndio sehemu pekee Tanzania ya kuja kufurahisha nafsi?
Yaani Yanga ndio sehemu ya burudani. Yaani unapohitaji mpira mzuri, ukihitaji burudani ya mpira, ukihitaji kuangalia mpira moyo wako umepoa, njoo angalia mechi za Yanga. Kiukweli Yanga wana kikosi, Yanga wana watu, Yanga wana uwekezaji. Naamini ataendelea kutoa burudani hata kwa mashabiki wa Simba kama mimi.
Kwa hiyo unawalika mashabiki wenzio wa Simba nao wajongee hapa pia.
Wenye maumivu waliochoshwa waje wapate burudani. Yanga hawana iana. Yanga ni watu wa mpira, watu wa burudani. Unaona maani anatoka ndani vipeseli, supu. Yaani nyama zipo za kutosha, tumekula, tumekunywa supu hadi tumechoka.
Waacheni mashabiki wa Simba wote waje Yanga, kwa maana furaha imejaa hapa.
Yaani furaha ipo huku. Tunaona kule wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Viongozi hawaelewani, wasemaji na viongozi hawaelewani, wazee na viongozi hawaelewani, mashabiki hawaelewani, wachezaji, yani mvurugano.
Kwa maana hiyo uko tayari kuhamia Yanga kwa kama shabiki wa Yanga?
Mimi naishabikia Yanga lakini mimi ni Simba.
Wewe hautaki kuwa Yanga moja kwa moja.
Mimi sio kwa Yanga, mimi ni Simba bwana.
Tuambie, unawaambiaje nini mashabiki wa Simba? Wengi wanaonekana kwamba hawana utu, hawana uvumilivu kama Yanga.
Washabiki wa Simba kiukweli wanadanganywa sana na msemaji. Msemaji anatuaminisha mengi na ndio maana haya yote yanatukuta. Kiukweli. Mimi niwaambie na ninawahakikishia Yanga kuna burudani. Wao wanakuja kuangalia mechi za Yanga wanapata burudani pia. Asante.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.